Lakini sehemu zote nimekuta spirit ya jukwaa la walimu wazalendo. Kwenda Iringa kuta very strong, kwenda Manyara of course walikuwa bado hawajaamka kidogo, lakini tumewashtua kidogo nao wameanza. Nasema nafarijika na hili kwa sababu kila nilipokwenda nimekuwa nikisema, kusema kweli mpenzi wa Mungu, nadhani tulikotoka tuliwaignore walimu kidogo, kwa maana ya kuwashirikisha kwenye eneo hili la siasa. Tuliwalebo kama vile wote ni kundi la siasa za upande mwingine. Kumbe si kweli. Tunao walimu wazalendo wengi na nimekutana nao wengi sana, na ukiwaona unasema we lost an opportunity. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona mpo, na mimi nadhani itakuwa ni chachu. Na nilipokwenda Iringa nikaambiwa actually chimbuko ni Dar es Salaam. Na yule das au katibu tawala aliyepo pale Iringa mjini alikuwa Dar, na yeye alipopelekwa Iringa ndio akaamsha hilo jambo jema. Now it has grown into a big thing, big thing. Lakini wakati huo huo liko jukwaa jingine wanajiita Shirikisho la Walimu Wazalendo. Kimsingi ni wale wale, isipokuwa katika kuanza kwao, kwa sababu ni mambo yameibuka kutoka kwa walimu wenyewe. Wako walioibukia na jukwaa hili ambalo naliona leo la walimu hao, wako walioibuka na shirikisho lakini la walimu ambao vile vile ni wazalendo. Kwa hiyo wanaingiliana, wako pamoja, isipokuwa tu kuna maneno yamewatofautisha. I hope tunapokwenda tutaangalia upande wa chama tuone namna ya kuwashawishi sasa, tuamue term ipi tuitumie kati ya makundi hayo mawili ili kusiwe na mgongano wa namna yoyote ile tunapokuwa tunashughulika na walimu. Kwa upande wa wanafunzi wa vyuo vikuu niseme kwamba nadhani chama tunakwenda vizuri sasa, kwa sababu sehemu zote nilipokwenda nimekuta yako mabadiliko makubwa sana katika kujaribu kushirikisha vijana wa vyuo vya elimu ya juu, kujaribu kuwafanya wawe karibu na chama, kwa sababu ni silaha moja ambayo ukiitumia vizuri inatupa matokeo ambayo ni mazuri sana sana. Kwa bahati nzuri, kila nilikokwenda nimefanya hiyo kazi ya kukutana na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni makada wa chama hiki, na ndipo nikaona kwamba kumbe tuna jeshi kubwa kubwa sana sana tu. Sasa na leo mmedhihirisha, na nishukuru sana UWT kwa kazi mlioifanya. Sasa mliposema one of the topics mlikuwa mnaipeleka huko ilikuwa ni ufugaji wa samaki. Kwa hiyo nikasema oh my God, I wish ungekuja leo ukaona, maana jana nimefanya soti bwawa moja na samaki 2500. Kwa hiyo jana nimeweza kutoa samaki 1000 kama na 500 ready for eating. 1000 tunaendelea kuwakuza. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana kabisa. In 5-6 months una uwezo wa kuuza samaki, mradi tuwalishe vizuri na bei si mbaya. Ukiweza kilo moja Dodoma ni shilingi 9,000 mpaka 10,000. So kwa hiyo bwawa moja pale ni kama samaki 2500. Kwa hiyo mimi nikivuna nikamanage wote 2500 sikupata waliokufa wengi, maana yake na vihela kama milioni 250 hivi. Bwawa moja linigharimu kama shilingi milioni 3, baadaye tukaboronga kidogo kwa sababu ndio nilikuwa ninaanza, naweza nika add pale about 500,000 shillings za ziada. Okay, milioni 3 na laki 5. Ongeza pale kama ni sehemu ya gharama, and then weka costing ya chakula kidogo hapa na pale, but still bado utakuwa na hela ya kutosha kwa bwawa hili moja. Sasa alhamdulillah, Mungu alinifanya nikaona mapema, nina mabwawa 6 na nina moja kubwa, nimecombine matatu pamoja, linaweza kufuga samaki mpaka 12,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo usije ukashangaa siku nyingine kidogo mstaafu anakuwa kidogo tofauti kidogo, lakini kisa samaki tu. Sawa. Ndio maana nimetamani sana mkipata nafasi, si vibaya kuja kuona what we are trying to do. Maana wanasema seeing is believing. Ukiona unapanuka mawazo zaidi na unaona this one I think is possible to do, kile naweza vile vile. Kwa hiyo karibuni sana. Nafuga kuku vile vile. Na kuku Wangu nawafuga Kiswahili kweli kweli, lakini nachukua kuku 250 kila mwezi na waingiza kwenye circulation 250. Uzuri wa kuku naofuga miezi miwili na nusu mitatu unauza ni kilo 2.5 mpaka 3. Okay? Tuna ving'ombe vya maziwa pale, tuna zabibu kidogo, tuna miembe eka kama 20, ila msije wakati embe zimekuwa tayari kuliwa pale. Mko wengi sana, hata kuonja onja tu mnaweza mkamaliza. Okay? Lakini point kubwa ni nini? Ndio maana nisema nifurahi sana kukutana na nyinyi. Na ninayoyasema nataka mnielewe tu. I'm not criticizing the system, lakini nataka nijaribu kueleza uhalisia wa mambo ninavyoyaona sasa baada ya kutoka kule nilikokuwa. Very soon mtakuwa mnamaliza vyuo, si ndio? Ili mje sasa huku tuliko. Sasa swali gumu kidogo. Tunawakaribisheni sana huku tuliko. Lakini nikisema hivyo lazima niweke in quotes. Huko tuliko wapi? Ana wote mtakuwa ni graduates, wengine lawyers, wengine walimu, wengine si nani, na kila kitu hapa mlicho nacho. So karibu, lakini wapi? Mwaka 2014 mtakumbuka kulitokea tangazo moja hivi la ajira. Wakalazimika wanafunzi waliokuwa wamehitimu na wengine kwenda uwanja ule wa Taifa kwa sababu there was no place ambayo tungeweza tukawaweka. Na pale palikuwa na vijana karibu 10,000. Ajira iliyokuwa imetangazwa ni ya watu 70. Actually baada ya pale ibidi tuambie ukweli, no, don't do this, mnatutia hivi. Mnatupa changamoto kubwa mno. Hivyo hamwezi kutafuta njia nyingine ambayo ni bora zaidi. Maana if you are talking about 70 people and then unatangaza kitu unawapa matumaini makubwa. Sasa watu wamekuja 10,000. How do you do that? Hata kuchagua kwenyewe mpaka uje upate wale 70, mwisho mtaingia kwenye rushwa na vitu vingine ili tu mradi mtu apate. Lakini huo ndio uhalisia. Huku mnakokuja mtakuja na elimu zenu hizo za darasani, lakini kwa nchi ilivyo leo haina uwezo wa kuweza kuwachukueni nyinyi wote na kuwaweka katika nafasi za kazi ambazo mama alikuwa anatueleza. Haipo. Sasa inawezekana tumekosea kidogo huko tulikotoka. Tulitakiwa tutengeneze utaratibu ambao unatuambia what is Tanzania to be in the next 40, 50, 100 years. And therefore tunaandaa watu wetu, vijana wetu namna gani waingie katika field zipi kukidhi soko of the time. Sasa tumeweka emphasis kubwa kwenye elimu, which is very good and very important, na matokeo yake sasa ndio question mark imejitokeza ambayo lazima tudili nayo. Na mimi niombe mama, ulichokifanya ni kizuri sana, kukutana na hawa vijana kama sehemu ya mchango wa UWT katika kuelimisha young men ambao wanamaliza vyuo vya elimu ya juu, kuona what can we do together, angalau tuwapate mahali kwa kuwapelekeni wakati mnangoja hizo so called white collar jobs. Jambo zuri sana. Rai yangu mimi sije nikasahau, hiki mlichokifanya leo, huko tunakokwenda tukibadilishie mwelekeo kidogo. Na mimi nilikuwa natamani sana event kama hii iwe ni event ya kila mwaka, lakini twende kwa mwaka. First year, makada wa Chama cha Mapinduzi ambao tunao pale, tunakutana nao waanze kuona tangu mwaka wa kwanza what lies ahead of them ni elimu, lakini what happens after elimu aanze kujua akiwa bado mwaka wa kwanza. Wachukue mwaka wa pili, wachukue mwaka wa tatu. Na utakachokiona, aliyekuwa mwaka wa pili wa kwanza akimaliza kiingia mwaka wa pili utakutana naye.
utamkumbusha. Atakapokuja mwaka wa tatu utamkumbusha. By the time anamaliza mwaka wa tatu, she or he atakuwa kabisa ana kitu mbadala. Nisipopata kazi niliyosoma, nina jambo jingine naweza nikafanya. That is what is missing. Hicho ndio kinachokosekana. Chama amefanya vizuri, tuanze kuwaleta, lakini mimi bado naamini iko haja mpaka ndani ya vyuo hivi vya elimu ya juu tuanze kudili na hili jambo. Mimi nimesoma sheria, nimemaliza 74, 75 ndio nilianza kazi. Of course wengine najua mlikuwa wengine ndio mmezaliwa, wengine wadogo, lakini ndio dunia ilivyo. Lakini what happened hakikuwa planned, hapana. Mimi ningependa kwenu nyinyi vitakavyotokea viwe ni planned things. Kwa nimemaliza, nimekwenda kufanya kazi na wakati wetu ulikuwa very easy. Unakwenda internship kama kawaida, unazunguka Tanzania Legal Corporation, unakwenda sheria, unakwenda mahakama. The last bit of it ilikuwa ni Kivukoni College. Why it was necessary for lawyers? Kwa sababu majitu are very conservative, walikuwa wanatuambia kwamba sisi hatubadiliki haraka sana, umeng'ang'ana tu sheria namba 42 kifungu cha 10 basi. Kwa hiyo wakasema hawa pelekeni Kivukoni kidogo. Kwa hiyo tukaenda, tumetoka pale kidogo, tumebadilika kidogo. Sasa mimi ningependa ninyi mnaobahatika leo kutukuta tupo na tuna share experiences, basi jambo kama hili liwe ni kitu ambacho kisitokee kwa ajali, lakini kiwe ni kitu mmekipanga. Mimi inawezekana niko tofauti kidogo, na mimi nasema ilikuwa ni bahati tu. I just happened kupenda kilimo na ufugaji. Sikusoma kilimo wala ufugaji, lakini ilikuwa ndani yangu mie. Na ndio maana ukija pale utashangaa, sasa waziri mkuu mstaafu tena na kuku, kondoo, mbuzi. What are you doing? Unaitendea haki nchi kweli? Na mimi nitakuuliza ulitaka nifanye nini? Kwa sababu option iliyopo pale ni mimi kukaa pale kwenye TV na wajukuu tangu asubuhi mpaka jioni. I can't do that. Siwezi. Kwa hiyo ndio maana nimeona nichomekee kwa mama hapa, lakini bahati nzuri na viongozi wengine tupo. Huu utaratibu tuutengenezee mpango mzuri ambao utakuwa unashtua vijana hawa mpaka anamaliza mwaka wa tatu ameshaamua afanye nini. Lakini wakati hilo tunalipendekeza, cha pili ambacho ni matumaini yangu vile vile kwamba kitajitokeza baada ya semina ya kwanza, semina ya pili, semina ya tatu, kitajitokeza tu. What is it? Ni mtazamo chanya wa huyu graduate. Why chanya? Kwa sababu unajua elimu tunayopewa hii, mimi nasema is unfortunate, inakosa vionjo fulani fulani. Nasoma ili nije kuwa lawyer. Nasoma niwe kuja lawyer, maana yake ni kwamba nitakwenda kufanya kazi kwa mwanasheria mkuu wa serikali au mahakamani au nitakwenda kufanya kitu fulani. Nisipopata hicho, niko barabarani kwa yani bwana, haiwezekani, yani sina kazi mwaka wa 5. Lakini si umesoma wewe baba wewe? Hey, nimesoma sheria bwana, kazi hakuna. Sasa ndio hiyo ambayo nasema is a misfortune within the system. Inakujenga, inakupa option moja tu, na ukiikosa huna kazi. Lakini fursa zipo. We can still do something else katika mazingira tulionayo. Unachohitaji tu, badilika hapa kwanza, ambayo ndio changamoto unayoiona. Pata bahati moja kukutana na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Kutana pale Ubungo kwenye holi moja. Piga maneno pale, nikawa challenge vizuri. Kijana mmoja kanyosha mkono, ananiambia, mheshimiwa, mimi Mimi nasoma sheria. Nikamwambia na good enough na mimi mwenzako, ila sasa sisi ni BBC Times now. Nikamwambia, what do you have my brother? Akasema kidogo unanipa tabu, si kwa sababu mimi nasoma sheria, I'm going to be a lawyer, alafu unaniambia nifuge kuku. Is that not an insult to the profession? Nikasema wow, it could be. Nikasema it could be. And for that matter unaweza hata ukanipeleka mahakamani brother, maana nimekutukanishia sana profession yako. Lakini nikasema okay, mimi nitakushinda tu kwa sababu moja tu. Wewe utakuwa uko barabarani huna kazi, unasubiri kazi kwa sababu unafikiri kufanya mambo mengine unatukanisha profession yako. Mimi nimeshaingia kwenye hiyo profession nyingine, I'm doing it and I'm better off kuliko wewe. Choose. Lakini baadaye nikamwambia anyway, it's my fault, it's the fault of those tuliokuwepo, pengine tulitakiwa kuwa tumekuamsha mapema kidogo. Sasa mindset zetu on issues relating to life, our life, ndio kitu muhimu katika hili ambalo tunalifanya leo. Open up fikra zenu, kaeni mwe wawazi na wote msifikiri kwamba hakuna kitu. Hapana, fursa zipo, ni swala la mtu kubadilika na ukasema kama ipo, let me try this one, wakati tunangoja hayo mengine. Yuko kijana anaitwa Kiemi Philemon. Some of you maybe know him. Huyu kijana nilimjua akiwa mwaka wa kwanza. Alikuwa anasoma SUA. Kwa hiyo nikampenda sana kwa sababu nilianza kuona kama anasoma lakini already alikuwa na kitu kingine kichwani. Yule kijana amemaliza mwaka wa tatu, akaniambia I've decided kwenda kuinvest katika ufugaji wa nyuki. Nikamwambia congratulations. Kwa hiyo kama elimu uliyoipata inaweza kukusaidia, twende huko. Nendeni mkamtembelee kijana huyo Kisaki pale Singida and see the wonders he has done. Lakini msomi ameamua tu kushift, badala ya kungoja kazi ya kuwa sijui bwana nyuki, akasema no, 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 hii elimu nilionayo naweza nikaitumia pale na ikanisaidia. It's the best example that I know. Lakini najua wako wengine mtawapata hapa watakapokuja kutoa mada zao ambao nao ni graduates. Mimi niko kwenye vikundi vingi, tunakutana mara nyingi, some of them are ladies, they are performing wonders kwenye ufugaji wa kuku sana, kwenye kilimo sana. Kwa hiyo nataka niwasihi tu kwamba wakati mmepata fursa kama hii, it could be a bit late, lakini usije ukakubali kuwa victim wa kwamba you are late. Utafanya kosa. Never late. All the time think of an opportunity ambayo unaweza ukaigrab ikakusaidia, mradi ubadilike pale na uwe tayari kufanya hilo, kwa sababu at the end of the day unachangia nchi vile vile, unachangia maendeleo ya nchi. Mimi naomba nimshukuru sana rais wangu John Pombe Magufuli kwa sababu ameingia katika awamu yake hii ambayo ni awamu ya 5 kwa maana ya viongozi marais, na amepiki ajenda ya ujenzi wa viwanda hapa Tanzania, moja kama sehemu tu ya kudrive uchumi wa nchi, lakini more importantly ni kwa sababu itakuwa na mchango mkubwa kwenye ajira za vijana. Hiyo ndio kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo mimi nataka niamini kabisa kwamba kama program hii itakwenda vizuri, of course 10 years is too short kutegemea kwamba ataweza kuaccomplish kila kitu, lakini kwa sababu ni sera ya Chama cha Mapinduzi hainipi shida. Atakayekuja mwingine after 10 years najua ata carry forward azma hiyo kwa sababu ina msingi wake. Shida yangu mimi ni wewe uliopo hapa leo, sababu hizo ajira mpaka zije zipatikane maybe miaka 3, maybe 4, itakuwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo in the meantime hapa tuangalie kwa ushauri ambao tumeupata leo, na ninyi mtakapokuwa mna debate jambo hili, tuwe practical, tuwe more realistic, tujue uhalisia wa dunia tunaoishi leo ndiyo hiyo, na tuikabili kulingana na uhalisia wake, kwa sababu ndio kitakachotutoa katika mazingira ambayo baadaye yanaweza kutuletea tabu katika maisha.